The vision of the project lights on the both educational, ethical, agriculture and livestock keeping. There is a greenhouse agriculture project running at Chief Village in Ntobeye, which is expected to benefit up to 30 people in groups. The greenhouse basically deals with the vegetables, mostly tomatoes. The greenhouse uses the water pumped by machine for irrigating seedling within it. Mr. Jaskim Kabebo, agriculture officer, said this project will ensure balanced diet, employment as it stands as the source of income, also will help people gain experience of installing their own local greenhouses.
Tukiendesha mradi wa mboga mboga lazima tutaondoa utapiamlo, watapata lishe kwanza wananchi, lakini pia kubwa sana ni kwamba watapata experience namna gani mazao yanalimwa kwenye kitalu nyumba. Kwa hiyo pale wanaweza wakatokea wanaojiweza nao wakataka kufanya baada ya kuona impact ambayo itakuwa imetokea kwenye hii kazi.
The greenhouse has 8 meter width and 24 meter length, and it can produce up to 3,840 kilograms of tomatoes per season. Previously, the beekeepers were using the local beehives, which seems to reduce the quality of honey products since the rain water penetrates and sometimes the rats destroy beehives. After the installation of the new and advanced beehives, the honey production has been increased by producing the quality and the quantity honey. Mr. Joseph John Mlianga, with the supervisor and the Natural Resources Office of Ngara District, said for the best results of beekeeping, the environment should be maintained by planting trees. Also insisted on the security of hives since they are expensive. One beehive produces 10 liters of honey, whereby 1 liter produced by sting bees is sold at 10,000 and 30,000 shillings a liter for the stingless product. More than 365 beehives were provided and distributed to 5 villages where the beekeepers were also trained how to use them successfully.
Moja ya manufaikaji kwanza wananufaika kwa kupata kipato. Kwa sababu ukichukua mfano lita ya asali kwa mazingira hapa sisi kwetu kwa local market, lita ya asali ni shilingi 10,000 lita moja ya asali 30, inategemea ni sehemu gani. Kwenda kule kijijini kabisa ni shilingi 30,000. Ukija huku mjini ni shilingi, kijijini ni shilingi 30,000, ukija huku mjini ni shilingi 35,000 kwa hiyo lita. Kwa hiyo sasa kwa kutumia tu asali kupata asali pia inawasaidia wananchi kwamba wanapata kipato kikubwa, lakini mbali na hapo pia utunzaji wa mazingira, kwamba wanafanya utunzaji wa mazingira, kwa kuna tabia ya uchomaji moto. Lakini sasa ukiweka mazingira kama hii sasa wananchi wanachange tabia, zile tabia za uchomaji moto, kuchoma choma ovyo pia tunazipunguza kwa baadhi ya maeneo.